Mara nyingi nilikomba msamaha, ukakataa ukaniacha mie, ukuthamini hata utu wangu, ukanimwaga na ukanikimbia. Oh baby ndira dupa, baby ndera, talk to me right now. Roho inauma, roho inauma, roho inauma sana, roho inauma, roho inauma, roho inauma sana. Ah.
Ni kweli roho inauma, lakini amani ya moyo ni muhimu kuliko penzi la msaliti. Kama usiishi kama ulimwengu ndio unakaribia mwisho pale akupendea anapokuacha. Muache aende. Kujaribu kumlazimisha mtu akupende ni sawa na kujaribu kulazimisha bata wachafu kutambua usafi na uzuri. Usimlazimishe akupende, mwache mwenyewe akupende. Kama akupendi hata kupenda tu, hata ukae miaka 100 hata kupenda, mwache aende. Wewe ni wa thamani mno, acha kulilia penzi. Mtu ambaye anakupenda kweli atakuheshimu, atakujali, hatakutriti kama uchafu, hata kuchukulia poa, atakufanya ni mtu ambaye mwenye thamani, mwenye kujua thamani na uthamani wa thamani yake. Atakupenda kama vile anavyowapenda wazazi wake ama ndugu zake. Mungu wangu, mwache aende.
Kisicho riziki wa hakiliki, maneno enga walisema, ukanichocha na chako kijiti, ndani ya jicho inauma. Kama kukosa nilikosa nikakoma msamaha, maumivu ya moyo ndani mama mena cha majeraha, nihurumie, nihurumie.
Usipoteze muda wako wa thamani kujaribu kumshawishi au kuomba mapenzi. Mtu mwingine pembeni anakupenda wewe kwa dhati, ila wewe uko bize mno kumwogesha bata maji masafi. Kwa nini? Usikasirike pale mtu wako anapompenda mtu mwingine tofauti na wewe. Siku zote huwa ni vigumu kumshawishi nyani kwamba asali ni tamu kuliko ndizi. Mwanamke yote anayekuchukulia kirahisi siku zote atakuchukulia faida kwako. Atakugeuza atakavyo kama chapati, akijua hufurukuti. Yeye sio Mungu wa kukufanya atakavyo. Kuna watu hawatakupenda hata kama utajitoa kiasi gani kwao. Ni sawa tu kukukataa kwao haimaanishi kwamba una kitu kibaya, bali ni kwa maana kwamba hawako kwa ajili yako. Usilazimishe duara kuwa pembe tatu. Na unaamini hukumkosea, basi usiumie sana. Mungu yupo pamoja na wewe, na ni wa kwetu sote, lazima tu alipe kwa aliyoyafanya, hata kama sio leo, bali kuna siku na saa atatenda miujiza yake. Mwache aende.
Najaribu nafsi moyo nakataa, penzi la dhati unanitesa mie, kila siku maumivu majeraha, penzi la unafi vipi ng'ang'anie, eh. Ni bora ningezikwa mzima mzima mie, maumivu ya mapenzi yanitesa mie, ni bora ningezikwa mzima mzima mie, ni bora ningezikwa mzima mzima mie, maumivu ya mapenzi yanitesa mie, ni bora ningezikwa mzima mzima mie.
Najua umeshapata funzo, si ndio? Na huwezi badilisha maoni mabaya ya watu juu yako, ila unaweza ukazuia maoni yao mabaya yasikubadilishe wewe kama wewe. Acha kichwa chako kiongoze moyo wako kukuondoa katika mahusiano sumu. Lengo la mahusiano sio kuleta mafadhaiko, ila ni kuongeza furaha juu ya ile uliyokuwa nayo mwanzoni ulipokuwa haupo katika mahusiano. Du. Ni ngumu sana, ila kwa mustakabali wa furaha yako ya sasa na ya baadaye, mimi nakwambia mwache aende. Mpe kinywaji na nauli kabisa. Kama ipo ipo tu. Mwanamke mwaminifu atakupa amani ya moyo, atakupa tension ya kutosha. Unaweza kufikiri labda hana pa kwenda, la hasha. Ukweli ni kwamba machaguo ni mengi tu, ila anajiheshimu na atakuheshimu. Hataki kujiaibisha wala kukuaibisha. Mwanamke wa aina hii ni tunu na zawadi ya pekee kwako, atakayostahili kuwa mama wa familia bora na sio chombo cha starehe wala kisiwa cha machozi. Hebu futa machozi, mwache aende.
Ulivonifata ulithubutu kuonyesha upendo kama kuku, na ulikula yamini twathubutu kuniumiza mimi. Mangapi nilivumilia na ukakusudia kuja kuumiza moyo wangu, na nikaja jutia kisa we kukujua kuja kuumiza moyo wangu. Roho inaniuma na zinanichoma, roho inaniuma na zinanichoma. Ni bora ningezikwa mzima mzima mie, maumivu ya mapenzi yanitesa mie, ni bora ningezikwa mzima mzima mie, ni bora ningezikwa mzima mzima mie, Maumivu ya mapenzi yanitesa mie, ni bora ningezikwa mzima mzima mie.